Once again, dude linaanza, tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Alfred, na siku ya leo kaja kumtembelea dada yake kipenzi, na alipoweza kufika ndani ilikuwa ni furaha mtindo mmoja, akaweza kumsalimia shemeji yake pale, na dadake alipofika akawa anamkumbatia pale. Huyu dada anakwenda kwa jina la Chioma na amekuwa akimpenda sana mdogo wake kinoma noma, na watoto wakafika pale, anko wao, anko wao, lakini kuna mtoto akawa anazungumza shiti, anko, na kuona umekuja na mabegi vipi, una plani ya kukaa mwezi mzima au? Mamake akawa anamshangaa pale, jamani, ni watoto, ni watoto, ni watoto, yani watoto, lakini ninachokizungumza na maanisha tunataka kujua unakaa muda gani hapa. Jamani, mpotezee, mpotezee. Lakini mwamba zile kauli za mtoto alizinoti, wewe wewe, alafu mshikaji akawa anateleza pale. Basi bana, baada ya mshikaji kuweza kukaribishwa, walikuwa wakipata dina hapa, yani ilikuwa ni furaha mtindo mmoja. Na tukirudi upande wa pili, basi mshikaji kaweza kukutana na shemeji yake, na chanzo cha mshikaji kuweza kuja hapa alikuwa akihitaji kuweza kutafutiwa kazi na shemeji yake, lakini shemeji yake siku ya leo alikuwa anasafiri, so alikuwa akimwaga mshikaji, na mshikaji alikuwa akimsisitizia tu swala zima la kuweza kumtafutia kazi. Na dude linapinduka, siku nyingine tunamuona mshikaji alikuwa akizama ndani hapa, lakini kuna bidada alikuwa akimzumu na alistaajabu sana kuweza kumuona mshikaji kwenye mazingira kama haya, kwa sababu huyu bidada ni mpenzi wake na mshikaji wa zamani, so aliweza kupotezana kwa muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 2, na mshikaji alikuwa zake huko Ufaransa kwa zaidi ya miaka 2. Na mshikaji alikuwa akizama ndani hapa, na bidada aliona isiwe kesi kwa sababu ameshajua ambapo mshikaji anaishi, basi akaona atamtokea wakati mwingine. Basi bana, dude linapinduka, siku nyingine tunamwona kuna bidada akizama ndani hapa. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Ese, na huyu ni mwalimu wa huyu mtoto mdogo ambaye anakwenda kwa jina la Rose, na akaweza kumsalimia pale kwamba good morning student. Ah, kiukweli teacher, mimi sikuelewi kabisa unachokizungumza. Kiukweli hapa kazi ninayo. Basi bana, bidada aliendelea kumpa mafunzo huyu mtoto, ijapokuwa kwenye kichwa cha huyu mtoto kimejaa katuni pamoja na magame na michezo tu, yani kuhusu masomo hata hawazi. Na muda si punde mshikaji akawa anatimba hapa, na ile anawasogelea aweze kuwapa hai, alimwagiwa maji pale. Hi, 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 hi. Jamani anko mwamba alimaindi kinoma noma, alafu kile kitoto kidogo kikawa kinacheka pale kwamba huoni au sio? Kwa maana hiyo unioni kwamba ukuniona wakati nasogea mpalala mpalala a a mpalala, au sio? Mnaning'onga au sio? Mwamba alimaindi kinoma noma, na alitaka alianzishe varangai pale, lakini bidada alikuwa akiwatetea wale watoto, na muda si punde mama wale watoto alifika pale. Hapa namzungumzia Chioma, na mshikaji hakutaka maelezo mengi, alijichenga pale. Basi mshikaji alikuwa akijilaumu baada ya kuweza kufika chumbani kwake, kwa sababu wao watoto wamekuwa ni kero sana kwa upande wake. Hii ndio changamoto kubwa sana ambayo wanaipitia watu ambao wamekuwa wakiishi kwa dada zao. So mshikaji alikuwa akimaindi kwa sababu kero kubwa sana ambayo wanaipitia hapa ni juu ya hawa watoto wadogo, na muda si punde kile kitoto kilichomwagia maji kikawa kimemtimbia hapa. He, nini unataka? Anko, nahisi njaa. Ah, poa, twende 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 twende. Basi mshikaji alikivuta mpaka jikoni, lakini kitoto kilipofika kwenye friji kikachukua maziwa alafu kikayamwaga pale. Anko, maziwa yamemwagika bahati mbaya. Mwamba kashangaa pale kwamba hiki nini sasa? Kwa maana hiyo bado tu unaendelea kuniletea matatizo. Yaani siku ya leo unanitafuta. Sasa siku ya leo ni lazima nikubutue. Yaani mshikaji alipiga kelele za kufa mtu na aliahidi siku ya leo ni lazima atamtembezea mtimbo. Lakini muda si mrefu Ese aliingilia kati na kuweza kusema kwamba hichi ambacho nakifanya si sawa. Huyu ni mtoto mdogo sana, ni kwa nini unamtishia amani na ni kwa nini unamfokea? Na wewe hayakuhusu, hakuna lolote ambalo linakuhusu hapo. Ukinikuta naongea na huyu mtoto mdogo naomba ukae mbali. Alafu mshikaji akajichenga pale. Bidada aliishia tu kumshangaa mshikaji, alafu akaona isiwe kesi, akawa anayazoa yale maziwa. Lakini mshikaji alikuja akajutia juu ya kitu ambacho alikifanya, so akarudi kwa bidada na kuweza kumwambia kwamba I'm so sorry kwa kila kitu ambacho kilitokea, alikuwa ni hasira tu. Bidada aliweza kumwambia kwamba najua ulikuwa na hasira na ndio maana ulishindwa kujizuia, ukawa unafunguka maneno mazito kama ambayo uliweza kuyazungumza. Najua watoto wanakela, lakini mimi kama mwalimu wao najua namna ya kuwahendo, na wewe inabidi ujifunze namna ya kuwahendo hawa watoto. Lakini mshikaji aliweza kuzungumza kwamba ni ngumu sana kuweza kuwa control hawa watoto kwa sababu wanafujo vibaya mno. Lakini bidada alikuwa akicheka pale. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba kama hutojali ningependa tuweze kufahamiana, mimi nakwenda kwa jina la Alfred. Na bidada akaweza kumwambia kwamba mimi naitwa Ese. Na Mshikaji kaweza kumwambia kwamba naomba nikusaidie juu ya kazi hizi. Basi bidada kaweza kumpatia ili mradi mshikaji aweze kumsaidia, alafu yeye aendelee na marakati mengine. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji alikuwa akifanya zake mapishi hapa, na muda si mrefu vitoto vikafika na kuanza kumwimbia nyimbo pale, anko lini unaondoka, anko ondoka kwetu, anko lini unaondoka, anko ondoka kwetu. Mshikaji alimaindi kinoma juu ya ile nyimbo. Alichokifanya akawa anawafukuza wale watoto, lakini walikuwa wakimchezea kama mtoto mdogo, wanamkimbia kimbia, wanamtania, anko lini unaondoka kwetu, anko hauna kwako au, wanakimbia kimbia pale. Mshikaji ilikuwa ni kelo kwa sababu walikuwa wanamharibia kabisa taratibu zake za mapishi. So mshikaji aliwahi asije kaunguza chakula, lakini watoto bado walikuwa wakimsumbua, anko tuambie lini unaondoka, alafu wanamkimbia kimbia pale. Iliweza kusababisha mpaka mshikaji kaunguza chakula. So alichokifanya kawaletea chakula kile kile kilichoungua na akaweza kuwaambia hichi chakula mtakula. Anko, hapana, hatuwezi kula hichi chakula. Hichi chakula mtakikula kwa sababu nyinyi ndo chanzo cha hichi chakula kuungua. Basi kile kitoto kidogo kizara kikawa kinalia pale. So mshikaji alivionea huruma, alichokifanya kachukua kile chakula na kawaambia ngoja niende nikawaandalie chakula kingine, mkinisumbua tena basi mtakula hicho hicho kilichoungua. Basi bana, siku nyingine mshikaji alikuwa ametulia pale na kile kitoto kidogo, na muda si punde mlango ukawa umegongwa hapa, na ghafla anafungua, alishangaa amekumbatiwa pale. Oh jamani, Alfred, zunguka, turn around, turn around. Oh jamani, bonge la handsome jamani, nina mchumba handsome jamani, ulikuwa wapi jamani mpenzi wangu, hujui hata kunitafuta tangu umekuwa huko. Lakini mshikaji akawa anamkaribisha pale, lakini bidada alishangaa sana kumuona Ese kwenye hii nyumba, lakini mshikaji kamtambulisha kwamba huyu ni mwalimu wa watoto, na Ese aliaga pale na kuweza kumwambia kwamba ngoja mimi niende na tutakutana siku nyingine. Basi Ese akateleza pale. Basi bana, bidada akaja akakaa pale, na huyu dada anakwenda kwa jina la Ivna, ni mpenzi wa zamani na mshikaji wamepotezana zaidi ya miaka miwili kama nilivyokuambia hapo awali. Basi akawa anamkagua kagua mshikaji kwamba kiukweli umekuwa bonge la handsome, kipindi kile ulikuwa hujaota hata hizi ndevu, umekuwa mzuri jamani mpenzi wangu, iki ni nini, iki ni nini? Akawa anachukua biskuti za watoto pale anakula pale. Ni tamu. Na hii juice, oh ni tamu jamani, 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 nilikumisi jamani Alfred wangu. Basi bana, wakati wakiendelea kupiga stori, hao watoto wadogo wamekuwa ni kama panya, walinyatia pale na wakachukua kiatu cha huyu bidada Eve na wakapita nacho hivi. Basi bana, bidada aliendelea kumpigisha mastori mshikaji, ijapokuwa mshikaji alikuwa anaonekana hana mudi kabisa na huyu dada. Na muda wa kutembea ulipofika, issue ikawa ni kwenye kile kiatu kimoja ambacho watoto walikibeba. Huyu mshikaji alitafuta kinoma noma, lakini huwezi kuamini alishindwa kujua kwamba huenda ni wale watoto wamekuja kukichukua, kwa sababu wale watoto walikuwa wamesepa muda mrefu sana. So mshikaji alichokifanya, kaenda kuchukua marapa yake na kuweza kumletea yule bidada, na bidada alivyojaribisha kashangaa, mimi nivae hivi kweli? Yani lazima uvae kwa sababu wakati huu inatakiwa uondoke, kwani wenye nyumba suni watafika na itakuwa sio tabia njema kuona mimi naleta madem umu ndani mwao. Basi mshikaji alimforce bidada aweze kutembea, ijapokuwa bidada alikuwa akigoma goma pale. Basi bidada aliweza kumwambia kwamba naomba walau nikukumbatie. Basi kamkumbatia mshikaji pale na alimkumbatia kwa nguvu kinoma noma, nakupenda, nakupenda jamani, nakupenda jamani Alfred. Alafu akawa anateleza pale. Basi bana, night ilipofika mshikaji aliwalaza wale watoto wote wawili, na walipopata usingizi kabisa mshikaji akawa anataka kuteleza pale, na ghafla akakiona kile kiatu ambacho amekitafuta sana mida ya mchana, na kumbe kilikuwa kwenye chumba cha wao watoto wawili. Na mshikaji alivyokichukua kile kiatu alisikitika sana, kwa sababu wao watoto wanamtafuta isivyo kawaida. Na palivyokucha mshikaji alinunua kitu fulani hivi ambacho kilikuwa ni special kwa watoto, na ilikuwa ni mtego kwao, ili mradi waweze kumpa siri kubwa ambazo zinamhusu bidada Ese ambaye ni mwalimu wa watoto. So mshikaji alikuwa akitamani kuweza kumjua zaidi huyu bidada, alitamani kuweza kujua sehemu ambayo anaishi, ni lini alianza kazi, siku aliyozaliwa. So alitambua kabisa watoto hao wanajua kila kitu, na alifanya hivyo, alikuwa akiwauliza maswali, wakijibu mshikaji anawalisha, wasipojibu basi mshikaji hawalishi. Basi walikuwa wakimjibu na walimueleza kila kitu kuhusiana na yule bidada, na mshikaji alikuja kugundua kwamba siku za karibuni itakuwa ni siku ya birthday ya bidada Ese, na mshikaji alizingatia hilo, na siku ilifika bwana, na siku ya leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa. Mshikaji alimwandalia bonge la surprise na ngoma kali liliimbwa pale, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Ese, happy birthday to you.
Keke likakatwa pale, ilikuwa ni furaha ya kufa mtu. Yani bidada alijihisi kwamba kwenye hii dunia yuko peke yake na anapendwa peke yake. Na kiujumla mshikaji alionyesha upendo mkubwa sana kwa bidada Ese, na hapa alipo mshikaji amefia kabisa kwa bidada Ese, anampenda vibaya mno, na ndio maana sasa hivi anajikuta anasukumwa kufanya kitu chochote ambacho ni sahihi kwa bidada Ese. Kiujumla akiona bidada Ese anafurahi, basi na yeye ndo furaha yake. Na bidada Ese baada ya kuweza kukata keki pale, alirudi kuweza kupeleka vipande vya keki jikoni, na mshikaji alimfuata na kuweza kumwambia kwamba hongera sana kwa siku yako ya kuzaliwa. Hivi umejuaje siku yangu ya kuzaliwa? Kwa sababu mimi na wewe tumefahamiana kwa muda mfupi sana, isingekuwa rahisi kuweza kujua siku yangu ya kuzaliwa. Sikukwambia bana, mimi ni bonge la genius, nina uwezo wa kujua vitu ambavyo wengine hawavijui. Unanitania bana, niambie ukweli, umejuaje bana, niambie. Lakini mshikaji ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumwambia zaidi ya kumwambia kwamba mimi ni mtu ambaye nina uwezo wa kujua vitu ambavyo wengine hawawezi kujua. Basi bidada alimuona genius pale mshikaji, kwa sababu ameweza kuotea siku yake ya kuzaliwa na imekuwa kweli. Basi furaha iliendelea kushamiri ndani ya nyumba, na baada ya stori nyingi mshikaji aliteleza pale. Siku ya leo tena bidada alikuja, aliwahi kazini hapa na alikuwa na vibe la kufa mtu, lakini kakutana na bosi wake, na bosi wake alikuwa na haraka vibaya mno, kamwambia tutaongea baadaye, tutaongea baadaye. Na bidada moja kwa moja kamfuata mshikaji wakati yuko jikoni anaendelea kupika. Oh, mambo vipi Alfred? Ah, niko sawa tu, karibu. Ah, nashukuru sana. Vipi, naona unapika? Yes of course, niko nataka kuandaa kitu hapa. Kama utojari nilikuwa naomba nikusaidie. Ah, hapana bana, mimi nitafanya tu mwenyewe. Hapana, naomba nikusaidie. We mtoto wa kiume bana, kwa nini nisikusaidie? Lakini mshikaji alikuwa na kaugumugumu, lakini bidada kaweza kumwambia kwamba nadhani mimi nikipika nitakipika chakula bora zaidi tofauti na kile ambacho ulipanga kukipika wewe. Lakini mshikaji kajisifia pale na kuweza kusema kwamba mimi ni bonge la mpishi humu ndani, kila mtu ananitegemea mimi kutokana na chakula changu kitamu. Lakini bidada alimcheka pale vibaya mno na kuweza kumwambia kwamba stori zako zote ninazo, kwamba unapika vyakula vimeungulia, unapika vyakula vibichi, hata siku moja hujawahi kuotea hata kidogo kuweza kupika chakula kizuri. Mshikaji kaanza kusema jamani, jamani, usiwasikilize watoto, hao watoto hapana. Na nikakwambia ni watoto wameniambia. Kwa maana hiyo watoto hao hao ndio wanaowapikiaga chakula kibaya. Mshikaji kaona isiwe kiasi, kwa kuwa umetaka kupika wewe pika tu, naona umeanza maneno mengi. Basi bidada alicheka pale na akachukua chombo na kuanza kufanya mambo yake pale. Kama unavyojua tena watoto wa kike kwa mapishi basi ndo mahara pao. Basi bana, baada ya chakula kuweza kuiva, bidada akawa anawapakulia watoto pale na walienjoy sana msosi ambao bidada aliupika siku ya leo, kwani walikuwa wamezoea chakula cha mshikaji ambacho kama kisipoungulia basi ni lazima kiwe kibichi. Tukirudi siku nyingine tunamwona mshikaji alikuwa amelala hapa, na watoto walichokifanya wakachukua rangi na kuanza kumchola mshikaji, wakampakapaka pale. Yani kiujumla hao watoto walikuwa ni watundu kinoma noma, na walikutana na mshikaji ambaye hana uwezo wa kuweza kuwatembezea mtimbo zaidi ya kuwafokea. Basi bana, waliendelea kumpakapaka mshikaji pale, na mshikaji alikuwa amelala fofofo, yani haelewi chochote. Na tukirudi upande wa pili tunamwona bidada Ese pamoja na Eve walikuwa wakiingia kwa pamoja, yani wote wamekutana mlangoni, so akawa wanaingia, lakini Ese kila akitembea bidada anamfuata na akisimama naye anasimama. Kiujumla huyu bidada alikuwa ni machepele vibaya mno, yani ni mkorofi kinoma noma, anakaa ukorofi fulani hivi ambako akikutana na mrugulu kitu ambacho kinaweza kikamkuta atazungumzi. Basi bana, walimgongea mshikaji pale, alafu mshikaji akafungua, lakini Ese hakutaka maneno mengi, na mshikaji alichokifanya kamsalimia, alafu then kachoma ndani pale. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Eve kamwambia mshikaji, ni nini iko ambacho kinaendelea kwenye uso wako? Kwani kuna nini? Naona kuna vitu ambavyo sijui vidudu gani, sijui nani amekuchola, sijui umejichola mwenyewe. Bidada akaweza kuchukua simu yake pale, kampiga picha, alafu kaanza kumuonesha mshikaji pale. Mshikaji alimaindi kinoma noma kwa sababu alijua ni wakina nani wamefanya hivyo. Aliwaita kwa hasira vibaya mno, ni nani ambaye amewaruhusu mweze kunichola kwenye uso wangu wakati nimelala? Atakuwa ni Zara.
Ah, mwongo ni Losi bana.
Hapana, sio mimi. Yaani watoto walikuwa wakirushiana mipira pale. Hivi ni kwa nini mnanizuia vibaya? Mnataka niwatembezee mtimbo? Ah baby, mbona unaongea nao sana hawa? Chukua lapa watandike hao, ndo akili itawakaa sawa. Hapana Alfred, hawa watoto nadhani hawajui wanachokifanya. Hawa ni watoto wadogo, hawezi ukajua juu ya adabu ambayo inatakiwa wafundishwe. Naomba kila kitu nitakiweka sawa, mimi Nitawaelekeza na kila kitu kitakaa sawa. Si mtakaa sawa eh? Basi naomba uweze kuelewa hawa watoto. So mshikaji hakutaka kuongea sana baada ya kuweza kuambiwa hivyo na Ese, akawa anateleza pale, lakini hivi kamzuia pale na kuweza kusema kwamba kwa maana hiyo watoto wamekuchola usoni alafu unawaacha, au sio? Lakini sio kesi, ngoja niwatembezee mtimbo mimi mwenyewe, nipe hilo la palako niweze kuwatembezea kichapo. Lakini mshikaji alimzuia na kuweza kumwambia kwamba achana nayo, kila kitu kimeshapita sana, siwezi nikaendelea kuwagombeza watoto ambao hata nikiwagombeza iweze kusaidia jambo lolote. Alafu mshikaji akawa anateleza pale, na mshikaji baada ya kuondoka kitoto Zara kikamfata bidada hivi na kuweza kumchimba mkola mzito. Wewe kama nani unaweza kuingilia vitu ambavyo havikuhusu? Wewe mtoto mdogo tu uweze kuzungumza na mimi kwa design hiyo, na azungumza naye kwa design yoyote ninayotaka. Oya, ndakubuluza, achana na mdogo wangu, yani kaa mbali kabisa na mdogo wangu. Kiujumla watoto walimwashia moto vibaya mno huyu bidada hivi kutokana na tabia zake alizonazo. Na muda si punde, wakati mshikaji yuko jikoni, basi Ese alimfuata na kuweza kumwambia kwamba vipi, uko sawa? Yes of course, niko sawa. Nadhani wale ni watoto tu, so siwezi kuwahukumu kwa jambo ambalo wamelifanya kwa siku ya leo. Basi jambo zuri sana, lakini vipi, mbona ule mpenzi wako ana roho mbaya vile? Hapana, nadhani inabidi utengue hiyo kauli yako. Yule sio mpenzi wangu, bali ni ex wangu. Ni mwanamke ambaye tulikuwa tukipendana miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa sasa tuna zaidi ya miaka 2 hata hatujawasiliana naye. Lakini yeye kwa sasa anajileta upande wangu kwa sababu anataka kuwa na mimi, lakini mimi huko nishavuka, so acha endelee kuwa na shobo, litamkuta tukio chafu. Basi Ese alicheka pale kutokana na mazungumzo ya mshikaji, na muda si punde bidada alitimba pale na kuweza kuwaambia kwamba naona mnajichekesha tu huku, na wewe ni bingwa sana wa kuweza kucheka na wanaume wa watu, au sio? Lakini bidada Ese akaona isiwe kesi, akajichenga pale. Bidada akawa anamuuliza mshikaji, hivi ni nini ambacho unakifanya Alfred? Umeniacha mimi sebreni alafu unakuja kuongea na huyu mwanamke wako huku jikoni, au sio? Lakini mshikaji hakutaka kuongea sana, kamwambia twenzao sebleni, alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Tukirudi mida ya night, mshikaji alikuwa akiwalaza watoto na alikuwa akiwakea vibaya mno, kwa sababu alikuwa akiwafanya kama vile ni wanaye. Lakini ile tukio zima alikuwa akilishuhudia dada yake, na aliweza kumwambia kwamba nashukuru sana kwa kuweza kuwajali wanangu. Lakini mshikaji akaweza kusema hawa nadhani ni maanko zangu, so ni lazima ni wakee. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Basi bana, dude linapinduka. Siku nyingine tunamuona bidada Ese alikuwa akiingia kazini hapa na akamsalimia mshikaji juu juu, alafu akawa anateleza, lakini mshikaji kamzuia, tulia wewe, tulia wewe, mambo gani unaleta bana, mimi nimekaa hapo na kusubiri wewe tu hapa. Bidada akawa anacheka tu pale, anakonyoka kinoma noma, na inaonekana ili jambo alikuwa akilifanya kusudi kuona mshikaji atafanya nini. Na mshikaji akawa anamwambia kwamba yani kiukweli mimi nilikuwa nimekaa hapo na kusubiria wewe tu mrembo, jamani, hivi Mungu alikuumba saa ngapi? Kiukweli wewe mtoto ni mrembo vibaya mno, na kila nikikuona napagawa kinoma noma, jamani, nakufa mimi, utaniua wewe Ese jamani. Bidada akawa anacheka, yani wewe umekaa hapo unanisubiria mimi au sio? Kwa nini unanisubiria? Si unajua wewe ndo mwanamke ambaye kidogo akili yangu umeichezesha, yani ubongo wangu umesheki juu yako, kiukweli sielewi. Bidada akawa anacheka tu pale, unazingua wewe, yani unanifresha kinoma kwamba umezama kwa ajili yangu wewe, wewe huyo uzame kwa ajili yangu, ya mimi nakupenda balabala. Kiukweli ukizungumza kuhusiana na mimi basi kuna kuhusiana na wewe hapo. Yani kiukweli nikikuangalia tu macho yako na data of course, kama unavyoniona ni kwamba nimekaa tangu asubuhi saa 11 hapa na kusubiria wewe tu. Bidada akawa anacheka kutokana na maneno ya mshikaji, alafu mshikaji kakazia na kuweza kumwambia kwamba hichi ninachokizungumza na kimaanisha nakupenda bana, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Okay basi tutabonga next time. Bidada akawa anacheza pale, sasa nini unafanya jamani, sijamaliza kuongea unaondoka. Ah jamani, nini ambacho mnakifanya hapo? Naona mnatongozana hadharani. Teacher njoo nifundishe bana, muda wa klasi huu. Basi bidada akamwambia next time tutabonga, alafu akawa anateleza pale. Mtoto kamkazia na kuweza kumwambia kwamba achana na mwalimu wangu, alafu inabidi ujue kabisa kwamba wewe sio vitu vya mwalimu wangu kabisa, yani mwalimu wangu hapendi wanaume ambao wanaishi kwa dada zao. Alafu mtoto akajichenga pale, ile ilimpiga za uso mshikaji, yani aliingia chumbani kwake, alikuwa akiwaza juu ya maneno ambayo mtoto Kamwambie, yani alimwambia maneno mazito kinomanoma. So mshikaji alimkaa kichwani, yani muda wote alikuwa akilifikia hilo tu. Tukirudi siku nyingine, mshikaji alikuwa ametulia na Ese na mtoto hapa ambaye anakwenda kwa jina la Rose, na walikuwa wakipiga stori mbili tatu wakati mtoto anasoma, na muda si punde mlango ukawa unagongwa na mshikaji akatoka kwenda kufungua, na ile anafungua anakutana na hivi hapa. Mshikaji kamzuia pale kwamba leo hauruhusiwi kuingia ndani. Why? Alafu bidada akawa anaforce pale, nimesema leo hutakiwi kuingia ndani bana, mbona unakuwa king'ang'anizi? Shida nini mpaka nisiingie ndani? Hapana, leo kiukweli sitamani sana kukuona ukiingia ndani kwa sababu fujo zinakuwa nyingi, yani ukiingia ni lazima ukosane na watoto. Ah bana, kwa sababu ya watoto ni nisiingie ndani, niache bana. Akawa anachoma ndani. Mshikaji kamzuia pale na kumwambia kwamba kuwa mwelewa bwana, we ni mtu mzima, alafu mbona ni simple tu, hata kama hujui kusoma hata picha unashindwa kuona. Kiukweli mimi sina mapenzi yoyote kabisa na wewe, kila kitu kishaisha miaka 2 iliyopita. Ni kwa nini unafosi mambo? Wewe umeshindwa kujua kabisa kwamba mimi kwa sasa sikuhitaji. Ha, kwa hiyo unihitaji mimi? Ya, mimi sikuhitaji. Na kiujumla mimi kitu ambacho nimekiona kwa upande wako ni kwamba kila kitu kishaisha miaka 2 iliyopita, alafu nimekuja kukuona sasa hivi uko tofauti kabisa na zamani. Yani hivi ambaye namjua mimi ni tofauti na hivi ambaye namuona kwenye macho yangu. Yani titi limekuwa mnati, nilikuwa cha ukiwa na chuchu saa 6, yani titi parachichi, na shangaa saizi ni maboga. Hapana bana, hapana. Kiukweli sasa hivi wewe sio level yangu kabisa, yani ni level ya watu wengine. Wewe umebaki tu kuwa ex kwa upande wangu. Bidada alikasirika kwamba he, yani kwa unamaanisha kwamba mimi matiti yangu ni maboga au sio? Kwa unamaanisha matiti yangu ni mnati au sio? Umeanza dharau au sio? Kwa nadhani wewe ndo mwanaume peke yako ambaye mimi ninaweza kukupenda. Najua una uwezo wa kuwapenda watu wengi sana, so naomba uende kwa hao, kwa sababu mimi kwa sasa ni ngumu sana kuwa nawe. Okay bana, mwanaume mwenyewe nilikuwa na kustiri tu, huna uhandsome wowote, nimekuwa nikikuita handsome lakini hauna lolote. Wapo wanaume wengi sana wanani DM, wanaume wananitaka, wananipa mpaka pesa, yani wanaume wenye hadhi zao na heshima zao, alafu nakuja na kustiri wewe unakuja kuniletea upumbavu. Ngoja nisepetuke bwana. Mshikaji akawa anamwangalia pale na sepa, naondoka. Unadhani mimi siwezi kuishi bila wewe? Mbona naweza tu na miaka 2, mbona niliishi? Acha nisepe zangu, na kuanzia leo sitaki unizoee. Mshikaji akawa akimsindikiza kwa macho tu hapa. Tukirudi siku nyingine, mamake na Rose alikuwa amewaka vibaya mno. Rose, nini ambacho unamfanyia anko wako? Ni nini ambacho unamfanyia anko? Rose kamgeukia anko, kamwangalia anko, akawa anamcheka tu. Yaani inamaanisha mshikaji kamchongea Rose kutokana na vituko ambavyo wamekuwa wakimfanyia wakati dada yake amekuwa akiondoka, kwa sababu amekosa uvumilivu, kwani hao watoto wameanza kumzoea vibaya. Dada yake alimfokea vibaya mno Rose na kuweza kumwambia kwamba ondoka hapo haraka iwezekanavyo, afu nenda chumbani kwako, alafu kamfatia kule kule. Mshikaji akawa anawazumu, na Rose alipofika chumbani alikuwa amemind kinoma noma, na alichokifanya kaandaa mabegi yake pale, alichokihitaji ni kuteleza tu. Na alipofika sebreni, mshikaji kamshangaa kwamba he, unataka kufanya nini? Eti unataka kufanya nini? Ah, mimi nacheza zangu, naenda kwa bibi. Mlizani sina kwa kwenda au sio? Kwa kwenda ninako, manyanyaso nimeshachoka, mimi naenda kwa bibi yangu. Mshikaji kacheka, ha, kumbe unako kwa kukimbilia kabisa. Basi hakuna shida, una uwezo wa kwenda tu na hakuna tatizo. Katoto kakamwangalia kwa jicho la mbuzi pale, mshikaji kakaangalia, he, mbona kama uondoki? Naondoka bana, msiniletee vitu vya ajabu. Yaani mimi nachomoka na siji kurudi tena kwenye hii nyumba, na msinilazimishe wala kunibembeleza. Oh. Wala usijali, una uwezo wa kwenda tu, we nenda. Katoto kakacheza pale, na mshikaji alichokifanya baada ya muda kidogo kupita, akatoka nje na kweli akakakuta kamekaa hapa nje. Vipi, mbona bado hujaondoka? Mi sina nauli kabisa, ningekuwa na nauli ningeondoka. Wala usijali, anko wako nakujali, nina nauli hapa kama na ila 100,000 hivi nikupe uende. Hapa kuna hela ya kula kabisa na chenji zinarudi za kusurvive wewe ukiwa huko kijijini kwenu. Lakini katoto kakamwangalia na kumsonya pale. Mshikaji alichokifanya akaamua kukafata mpaka kalipo kwamba shika hii pesa, nenda kijijini. Safari njema eh? Safari njema, utawasalimia huko kijijini. Anko, kiukweli mimi siwezi kwenda kijijini nikaacha mapiza na mabaga. Mwamba akacheka pale na akaamua kukaa kukashauri kale katoto kwamba wewe sasa hivi inatakiwa uzingatie kitu kimoja, zingatia sana masomo, alafu inatakiwa uwe na adabu, yani uheshimu wakubwa zako, usipende kufanya vitu vya ajabu. Wewe hata ukiondoka sasa hivi ukaenda kwa bibi yako, mdogo wako ndo atabaki ana enjoy, ndo atabaki mkubwa hapa ndani, wewe tutakuhesabia tu kama mtoto wa nje. So inatakiwa uwe na adabu na heshima, umenielewa? Sawa anko, nimekuelewa. Basi mshikaji alipiga stori kadhaa kadhaa na huyu mtoto na akamfariji, na mwisho wa siku wakabebana Mpaka ndani. Na tukirudi wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa akiongea na bidada Ese. Kama unavyojua ni kwamba mshikaji amekuwa akimfukuzia bidada Ese mara kadha wa kadha. So siku ya leo bidada Ese kampigia simu na kuweza kumwambia kwamba amekubaliana na ombi lake, yani anampenda pia. Mshikaji alifurahi kinoma noma. Pia bidada Ese akaweza kumwambia kwamba naomba tutoke, na mshikaji alifurahia kinoma noma, sasa hivi nakuja, sasa hivi nakuja, sasa hivi nakuja. Na mshikaji muda si punde tunamuona amemuibukia bidada Ese, na bidada Ese alitoka amependeza kinoma noma, amekula muwani wake mwekundu na full black, yani amependeza ile ile. Mshikaji kamsifia pale, alafu alichokifanya akatoka naye kwenye date, na bidada kwa upendo mkubwa akamkumbatia mshikaji kwa sababu tayari anampenda na ana hisia zake kinoma noma. Basi katikati ya wawili mapenzi yalikuwa ni mazito kati ya Ese pamoja na mshikaji. Kwa bahati nzuri basi walikuja kuoana hapo baadaye na akawa na watoto. Kiujumla maisha yao yalikuwa ni bora sana tena sana. Na huu ndio utakuwa mwisho wa dude letu, na kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia imeweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako. Alafu kitu kingine usisahau kulike na kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na umejifunza nini kutokana na hili dude letu zuri ambalo tulianza nalo kwa uzuri na tumelimaliza kwa uzuri. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na biashara, namba ni ile ile 0755660003. Na mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo, na wakati huu tumeweza kufikia tamati, niweze kusema bye bye. Stop. Nina akaunti nimefungua uko mjini TikTok inaitwa Genius Swahili Movies. So fanya kitu kimoja, ingia TikTok, ingia sehemu ya kusearch pale, search Genius Swahili Movies, na usisahau kunifollow, kulike na kucomment kwenye video zangu, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata update za YouTube kupitia TikTok account. Bye bye, asante na chao.